Kikosi cha timu ya Yanga leo kimeendelea na mazoezi katika uwanja wa zamani wa Taifa, huku baadhi ya mashabiki wakijitokeza kuisapoti timu yao, na hapa baadhi ya mashabiki wanatoa maoni yao juu ya mwenendo wa timu yao.
Katika first 11 tulikuwa tunaitegemea kama wanachama, kama mashabiki. Hapana, napendezwa nao, lakini majeruhi mimi ndio wanaonikosti. Angalia Tambwe sasa hivi tangu ligi imeanza yuko nje na nitegemea ukubwa la timu. Ngoma naye kacheza mechi mbili tatu, nategemea ukubwa la timu. Kwa hata timu pinzani inapoona kwamba fulani na fulani hayupo, wanajenga confidence. Nashangaa akifika uwanjani tumefungwa, tumetoa draw. Hicho ndio bado kinatukosti. Kwanza tuangalie, sio lazima sana, japokuwa tunatakiwa tuongeze kama sasa hivi strikers. Unaona Ngoma hayupo, Tambwe hayupo, amecheza mechi moja ameumia, tuongeze striker pale. Afu pia tuangalie hao ambao kina nani Akilimali unakuta wako nje. Kuna wachezaji ambao hawajatumikia timu na tumesajili tu kwa lengo zuri, lakini bado kocha hawapi nafasi. Hawape nafasi tuone. Tuweze kukimbilia kusajili sehemu nyingine na nini, lakini kumbe ndani tuna vifaa.
Kwa kweli timu yangu ipo vizuri, ukiangalia mazoezi kama tulivyokuwa mnaangalia wenyewe wenyewe kwamba timu ipo vizuri, imejiandaa. Kocha kajaribu kuandaa wachezaji jinsi kadi inavyowezekana, kwamba tumejipanga kwa kweli kwamba kwa ajili ya kuchukua pointi tatu muhimu dhidi ya timu hiyo tunayoenda kucheza nayo siku ya Jumapili. Mimi naweza nikasema kwamba ni maneno tu ya wakosaji. Yanga ipo vizuri, hakuna tatizo aina yoyote kwa sababu ni wachezaji wale wale. Umeona? Na ni wachezaji wale ambao wametupatia kombe na bado tuna uhakika kwamba wachezaji wao tulionao ndio wale watakao tupatia kombe kwa timu kwa ligi hii kwa msimu huu ambao tunaendelea 2017 2018.